Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ameweza bwana kuzungumzia hii video bwana ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha Zuchu akiwa anashikwashikwa kwa mahaba na mkono wa mwanaume ambaye huyo mwanaume kuna wengine wanasema ni Diamond na kuna wengine ambao wanakataa si Diamond Platnumz.
Mm. Okay. Sawa.
Na tukasema kwamba basi Zuchu inaonekana kwamba anapenda attention ya kuonekana watu wanamzungumzia kwamba anatoka na Diamond,
Mm. Wanamzungumzia. Yeah. Kwa sababu kuwa na posti mara kwanza
tu video video twa kuchanganya.
kaposti video zile ya vidole vidole. Watu wakasema kwamba Diamond, Diamond, Diamond kapita hiyo. Watu wakasema kwamba ni bado ni mwendelezo wa attention ya Mahaba Ndindindi. Tena sasa hivi karudia kuposti kitu kile kile, vidole vikimshikashika na vidole vile vinafanania na vile vidole vya Simba. Kwa hiyo unaona sasa yeye mwenyewe anafurahia kuzungumzia kwamba anatoka na Mondi.
Anapenda.
Kwa hiyo inaonekana kabisa huenda anamtaka bosi. Kwa hali hiyo sasa, oh, ni kama vile kwa maana bosi kamwambia vipi sasa tuoane.
Anamtaka kwa sababu gani?
Sasa kwa nini, yani kwa nini upende kuzungumza uto tu vidole sasa?
Yes, anaposti mpenzi wake.
Kwa nini uposti vidole tu? Yani unajua nikiposti vidole vinafanana vya bosi wangu, wataongelea kama mimi natoka na bosi wangu. Kwa maana yake mimi napenda kuongelewa mimi natoka na bosi wangu mimi, yani mimi nikisikia wanaongea watu natoka na bosi najisikia amani. Kwa hiyo inabidi amposti mpenzi wake hata basi kwamba ili kutofautisha Mondi na ule mpenzi wake aposti mkono mzima. Sisi mkono tu, hautaki sura. Tutajua kwamba huyu ni sio Mondi, kwa sababu Mondi waga anatatuza hivi na hivi, anatatua hivi na hivi, kwa tutajua.
Juma Lokole bwana amekuja na kuposti hiyo video, hebu tuiangalie hapo.
Shughuli kwisha yangu habari, unanipenda mimi, unanitaka shughuli kwisha yangu habari, unanipenda mimi, unanitaka shughuli kwisha yangu habari, unanipenda mimi, unanitaka.
Alafu akaja akasema kwamba mnalala mchana kwa utajiri gani ndugu zangu mlionao?
Sawa? Mna raha gani?
Mnalala mchana kwa utajiri gani?
Mna raha gani? Watu wenzenu wako na shinda Instagram. Sasa kumaliza mabando.
Nasema huku kumenoga.
Mambo ni moto.
Sasa kwamba hatujalala baba, tumeona.
Tupo macho.
Tuko macho.
Sawa.
Tuko macho baba. Hapa akaja akasema jamani nyie, hiyo mikono ni ya Mondi, maana ana vikucha vifupi mno, ila tuache wivu. Zuchu ana bahati nyie.
Kwa hiyo ndio watu ambao wanaamini hivyo Zuchu. Kwa Zuchu kazi yake ni kupita kwenye peji za udaku kuangalia wanazungumziaje, kwamba je, wanasema ni bosi au sio bosi. Lakini sisi tumeangalia kwa jicho la tatu, tumeona ni vidole sawa vinafanania na Mondi, lakini sio zile tatu hazipo.
Zile tattoo zimeenda wapi?
Kwamba wamezitoa.
Zilizo juu ya viganja vya mkono.
Kuna Sandra alafu kuna ile Simba ambayo kwenye vidole pale kwenye mkono. Kwa hiyo vingine vinaonekana. Kwa kama ingekuwa ni Simba tungejua hapa hizi tattoo za Diamond, hizi tattoo za Mondi, lakini sasa hatuzioni. Kwa hiyo tunaanza kupata wasiwasi huenda sio Mondi. Labda kama kuna ujanja fulani ambao anaufanya kabla hajaipost hiyo video, kuipoteza zile tattoo, kama kuna uwezekano kufanya hivyo, lakini mpaka sasa hivi tunaanza kupunguza kuamini kwamba ni Mondi. Atakuwa kweli Mondi ni anavyosema kwamba Zuchu ni msanii wangu.
Sasa kwamba sasa anamficha nini jamani kama dozi za ukimwi? Huyu hapa sasa kwamba ukute dozi za kaka ni za kumeza na kuficha. Hapa kaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huyo bwana wake ana mavidole kama tangawizi. Huyo bwana wake ana mavidole kama tangawizi.
Sawa.
Huyo hapa akaja akasema kwamba dole gumba kama tangawizi, hapana aisee. Huyo mwingine anasema kwamba hiyo ni tangawizi lakini kabinti kanakesha kumsaka. Kwamba hiyo hiyo tangawizi lakini mabinti wanakesha kumsaka.
Mondi.
Huyo ama maisha Mondi sasa eti
Yeah. Kwamba licha ya kuwa na vidole vya hivyo kama tangawizi, lakini bado kuna wanaume ambao wanawake wanakesha kumlilia mwanaume, wanatamani kupata nafasi na wao hata kidogo tu ya kuwa na bosi Simba.
kama tangawizi. Kama Diva anavyosema kwamba hakuna mwanamke ambaye hatamani kuzaa na Diamond.
Hakuna hata mmoja.
Japokuwa naye kaolewa lakini anatamani kuzaa na Diamond.
Lakini bado kumbe naye anatamani kuzaa na Diamond. Hatari.
Hiyo ni hatari sana.
Mume wako anakufikiriaje?
Kwa hiyo Zuchu unaruhusu wanawake waje waende kwa Mondi. Waombe tu Mungu kama ni bahati yao watampata. Kwa watu wakasema kwamba Zuchu inaonekana anamiliki bosi. Na Zuchu asiva anatumia kiki ya bosi. Bosi ndo kila kitu sasa hivi anataka kumweka mjini. Haya bana.
Sasa kwamba mtu mwenyewe hata yupo romantic. Huyu hapa akaja akasema huo mkono haukai wa Diamond. Maana gani?
Haufanani kama wa Mondi.
Kasa kwamba sio mkono jamani, mkono wa Chibu na vitatuu. Ya huyu pia ameliona hilo.
Sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba angalia vizuri tatuu zipo. Kwamba ni yeye, angalia vizuri tatuu zipo. Vaa miwani. Kwamba na saa amevaa. Huyo mwingine sasa kwamba sauti hajasikia. Kwa sababu kwamba wewe huoni tatuu, hana macho. Sasa kwamba Diamond huyo angalia vizuri tatuu ipo. Tatuu iko wapi?
Tu gani ile ambao nahisi ile kwenye mkono, ile ya juu kwenye vidole.
Sasa sisi tunaongelea tatuu za juu ya viganja. Sio kwenye vidole, huku juu ya kiganja.
Huku juu.
Haipo jamani.
Haionekani.
Huyu hapa mwingine akaja akasemaje? Analiwazwa na bosi wake baada ya uchovu wa usiku ya mahaba ndindindi.
Bosi anaenda kumpa faraja kidogo. Utakuta kampenzi kake na Zuchu kama tulia tu, kanaangalia. Kanatamani kaje mjini, yani Zuchu ni post mimi, wajue mimi ndo mimi nakumiliki. Mbona wanamsingizia Mondi? Ni post basi wajue mimi ndo nakumiliki mama. Lakini Zuchu anakuambia tulia, wakati hujafika.
Kwa sababu kwamba watoe tu hiyo ngoma, hayo mengine sisi hatuhusu. Tunaomba huo wimbo wenye anasikia hapo kwenye hiyo video unatoka lini na tarehe ngapi na saa ngapi?
Hayo mengine hatuhusu.
Wale wengine watajua wenyewe.
Fanyeni yote, lakini sasa tunachotaka ni kujua ngoma yatoka lini, saa ngapi, na itakuwa na nani au kama Kisilizer.
Huyu mwingine anasema kwamba Zuchu mdogo wangu, usiposti vitu hivi mtandaoni. Umependwa basi pendeka. Kuna husida, jaribu kufuata nyayo za mama yako. Khadija Kopa amejiheshimika. Hatujawahi sikia skendo au amejiheshimisha.
Jeshi.
Hatujawahi sikia skendo yake yoyote. Kwa hiyo hapa anamwambia mtandaoni kuna usida.
Sasa mama sikaenda sasa sasa mama yake usikie skendo zake kaanza kuimba 88 huko, wewe ulikuwa wapi kipindi hicho? Unakuta ulikuwa hata mitandao kwa hamna. Maisha yake anoishi.
Wewe umekuja kukua tayari yeye kasha.
Kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa anashauri, anasema kwamba jamani ustaa ni mbaya, na anaambia mabinti msitoe mimba kwa sababu mimi nilitoa mimba, anasema yeye mwenyewe mama, kwa sababu ya ustaa. Kwa maana yake alikuwa anapata mimba anaamua kuzichomoa ili aendelee kubaki kwenye peak, aendelee kuimba. Kwa hiyo unaona maana maisha ambayo ameishi. Kwa hiyo ingekuwa ni enzi za mitandao kafanya hivyo, ingekuwa naongelewa sana. Kwa hiyo kuna maisha ambayo kayaishi pia. Kusema tu ni kwamba ilikuwa kuna mitandao, kulikuwa kuna nini, hakuna nini. Sasa miaka hiyo 90 na ngapi, 92, nakwambia tunaanza kuimbia chama, vitu kama vile mambo ya tano. Imagine kitambo sana huko. Nchi bado
Hivi Kanumba amefariki, Instagram ilikuwa haijafika Bongo.
2012. 2012 kama vile ilikuwepo. Ndio kama vile imeshaingia.
Ile ilikuwa haijashika kasi.
Wachache, simu kwa si za wachache, ni smartphone kwa ni wachache sana, ni wachache mno. Kwa hiyo ilikuwa kwa
Alikuwa na account Instagram.
na Kanumba. Sidhani kama alikuwa nayo. Sidhani. Ulikuwa bado mambo kama labda Facebook nini hizo vitu kama vile.